Chuki kati ya waumini, wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii siku ya leo tuweze kuwa pamoja nawe mtazamaji katika kipindi cha Biblia Husema, ili tuweze kusoma maandiko, tujue Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu, ili tuende pamoja naye tuingie katika uzima wa milele. Kwa jina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami nikiwa pamoja nanyi, mimi ni Mwalimu Fula Wasia nikiwasalimu hamjambo, na pia nikichukua nafasi ya kipekee ili niweze kuwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Tuandamane kuanzia mwanzo hadi tamati. Karibuni wapendwa.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu, hamjambo na karibuni sana katika kipindi hiki cha Biblia Husema, tuweze kubarikiwa pamoja. Tuombe. Baba wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Uaminifu wako ni mwingi kwetu, umetulinda wiki nzima. Asubuhi nyingine ambayo tunakuja miguuni pako tuweze kujifunza neno lako. Tafadhali tutumie Roho wako awe mwalimu mkuu na mtafsiri wa neno hili hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea na ile mafundisho yetu juu ya karama za Mungu. Kumbuka tulitokea kupitia kwa Roho Mtakatifu tukajifunza hapo, tukapata ya kwamba kuna Roho wa Mungu na kuna roho ya utambuzi ambao pia watu wengi hawawezi kutofautisha, na zinakuwa na karama zake. Roho wa Mungu anakuwa na karama zake, na ile ya utambuzi pia inakuwa na karama zake. Na watu wanapopokea karama lazima ujue hii karama ambayo nimepokea inatoka kwa roho yupi. Na hapa tunaona ya kwamba Sabato iliyopita tukaona kuna ile karama ya muhimu sana kwa Mkristo ambao tunapata ni karama ya hekima. Na tunaona ya kwamba hekima huwa inaenda pamoja na knowledge, ama kwa Kiingereza, kwa Kiswahili nasema maarifa. Maarifa. Hata tuliposoma katika kitabu cha Isaya 11 aya ya pili, kwanza 2, nasema kwamba Yesu atakapokuja atakuwa na roho, hata roho wa hekima na maarifa. Mara nyingi utapata ya kwamba ili uweze kufaulu lazima uwe na hekima na maarifa, hekima na maarifa. Na pia katika Waefeso 1:17 tukapata ya kwamba Paulo anaombea kanisa, tunaombewa tuweze kupokea roho wa hekima na maarifa. Na maarifa, leo tunataka tuangalie sasa sehemu ya pili ya hii karama. Karama ya hekima tuliangalia kiundani sana Sabato iliyopita na ile ingine, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Leo tunaingia katika sehemu ya karama ya pili ambayo ni maarifa. Hii maarifa, tunapoongea juu ya maarifa tunaongea juu ya nini? Karama ya maarifa ambayo tunapokea kwa Roho kupitia kwa Roho Mtakatifu inaongea ni nini? Na ndio hii ambao unapo wewe uko nayo na mimi niko nayo, ili baada ya kusoma tutajua kama tuko na hiyo hekima, karama ya maarifa ama hapana. Na tukikosa pia tutajua ni duka gani mahali ambao utaenda kununua. Kwa hivyo karibuni sana, tuende pamoja. Leo tunataka tuchunguze hii karama ya maarifa.
Tuache tuangalie karama ya maarifa hii iko wapi. Katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake wa 8 unasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Kwa hivyo tunaona neno la hekima na neno la maarifa linatoka kwa Roho mmoja yule, na anayetoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wiki iliyopita ile na wiki ya chini ile kabisa tuliweza kuangalia karama ya hekima. Leo vile tumesikia, tunaona ya kwamba ni Roho wa Mungu ndiye anayepeana karama ya maarifa. Sasa labda swali lingekuwa maarifa ni nini sasa? Hilo labda ndio lingekuwa swali letu katika siku ya leo.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, hii swali maarifa ni nini? Tunapoongea juu ya maarifa tunaongea juu ya nini? Kwa sababu tukijua juu ya hii maarifa maana yake, basi tutakuwa salama. So tunataka tuone maarifa inaanzia wapi na nani anapokea, anapeana maarifa. Tukitaka maarifa tunaenda kwa duka gani? Nani atatupatia? Kumbuka tumekuwa tukikataa sana mambo ya kwenda kwa mchungaji ama mambo ya mtu naitwa nabii ama mitume akupatie mambo hayo. Hiyo utapata vitu fake. Kwa hivyo maarifa hii tunaanzia wapi?
Asante sana kwa mada ya leo ikiwa ni maarifa. Baada ya kujifunza kwa marefu na mapana kuhusu Karama ya Roho ambayo ilikuwa hekima. Leo tukiangalia maarifa, na swali katika mada ni maarifa ni nini? Mtazamaji mpendwa, wacha tuone katika kitabu cha Methali 1 aya yake ni ya 7, itatupatia jawabu kwamba maarifa ni nini. Methali 1 aya 7 inatuambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hivyo chimbuko la maarifa ni kule kumcha Bwana. Usipomcha Bwana Mungu, basi wewe huna maarifa katika maisha yako. Ndio.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba chanzo cha maarifa lazima tumche Bwana. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba sasa unapotafuta hii kitu chanzo chake iko wapi? Unaona? Na utatafuta wapi? Tumeona ya kwamba ni kumcha Bwana. Lazima uwe mtu ambao you fear the Lord. Then hapo the step ya kwanza kabisa kabla haujapata maarifa, lazima umche Bwana. Na Yesu alipokuja hapa duniani alituambia ni vitu gani, ni nini ambayo inatakana kumjua. Unatakana you have the knowledge juu ya nini? Uwe na ufahamu juu ya nini, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo ni muhimu sana. Unaweza kuwa tunaenda kanisani.
Tunaona sasa tunasema sasa kuwa na maarifa ndio kutusaidie na nini? Kufahamu maarifa, kujua, kuwa na maarifa. Angalia na mimi kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3 ambao unasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Aha. Kumbe tunapomjua Mungu tunamcha, tunamheshimu, tunamuogopa kwa kuto kuzifanya njia zetu. Tunapozifanya njia zake ndipo tunamheshimu. Kumbe kwa kumjua Yesu sasa tunaupata uzima. Kumbe ni kumjua na kupata uzima wa milele ndio kumcha Mungu. Ndio kumcha Mungu na kuwa na maarifa.
Asante. Kwa hivyo unaona hapa unaposema the knowledge, yani ile karama ya kujua. Kwa Kiingereza anasema ya kwamba knowledge, the gift of knowledge. Na hii kujua ama knowledge, kuwa na knowledge juu ya nini ambao inatakana Roho Mtakatifu ndiye anakupatia, kwa sababu usipopata hii karama kutoka kwa Roho Mtakatifu utakuwa Mkristo ambao hana knowledge, hana maarifa. Na hii ndio tunaona ya kwamba Yesu anasema kwamba hii maarifa ama knowledge itakusaidia kumjua Mungu, ndio kumjua Mungu na Yesu Kristo, kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Ni kumaanisha ya kwamba kuna miungu, watu wanaabudu miungu wengi sana. Kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu milima, wengine wanaabudu nini, lakini wanafikiria wanaabudu Mungu. Mpaka mtu atakapokuwa na ile knowledge, yani ile maarifa ya kumjua Mungu wa kweli, ndio aweze kuingia katika uzima wa milele. So tunaposema ya kwamba kuna hekima na knowledge, knowledge ni yule ambao ana karama ambayo inakusaidia kumjua Mungu na kujua Yesu Kristo ni nani. Inawezekana ya kwamba tunaongea juu ya Yesu lakini hatumjui, tunaongea juu ya Mungu lakini hatumjui kwa sababu hatuna hiyo maarifa. Hata hiyo ndio shida ambao Wayahudi walikuwa nayo, hata wanafunzi wa Yesu walikuwa nayo.
Naam, tukiendelea na mada yetu, wacha tuone maarifa ni kufanya nini. Ama unaposikia mwenzako akisema fulani ana maarifa, huenda ana maarifa ya hapa duniani, lakini leo tunataka tujue maarifa katika lugha ya mbinguni inamaanisha nini. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 8 aya yake ni ya 19, nitasoma alafu niruke 24 hadi 25. Hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa na wale Mafarisayo. Katika hiyo mlango wa 8:19 anasema, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. 24. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akamwambia, hasa neno lilo hilo ninalowaambia. Hapa tunaona kwamba hawa Mafarisayo walikuwa naye Yesu, walikuwa wakimuona, lakini hawakuweza kumtambua. Na tunaambiwa ya kwamba chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba hawa watu walikosa maarifa ya kuweza kumtambua Yesu, kwa maana alikuwa nao kila siku, na alipokuwa katika kazi yake ya kutembea hapa na pale walikuwa wakimuona, lakini walikosa ufahamu yeye ni nani. Kwa hivyo hapo tunaona ya kwamba hawa Mafarisayo walikosa kuwa na maarifa ya kuweza kumjua Yesu, na hata walikuwa wakimuuliza kwamba yeye ni nani, hata wakamuuliza babake ni nani, na akawaambia ya kwamba hawamjui babake, na hata naye pia walikosa kumjua.
Unajua kitu ambayo inanishangaza mwalimu, hawa wanasema wewe ni nani, lakini wamekaa na Yesu tangu Yesu azaliwe, wanasema ya kwamba tunamjua na hata baba yake wanamjua, lakini kitu Yesu anasema ya kwamba hamunijui.
Naam.
Sasa hii kujua, maarifa ya kujua Yesu ni nini, au maarifa hii ya kujua Mungu ni nini?
Naam.
Kwa sababu anasema Mungu, Yesu anasema hamjui hata Mungu, lakini hao wanasema hao wanajua Mungu mmoja.
Naam.
Hata walimuua Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anasema yeye ni Mungu na yeye ni mwana wa Mungu, na wakasema sisi tunajua kuna Mungu mmoja, na Yesu anamwambia hata huyo Mungu mmoja hamjui.
Ndio.
Na Yesu anasema kwa Biblia kuna kitu ambayo tunaona ya kwamba katika kitabu cha nini Yohana 6 aya ya 41 na 42 inasema nini hapa?
Inasema, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?
Sasa mwalimu, hapa hii ni kujua aina gani hii? Wanasema wanamjua, hata wanajua baba yake na mama yake, lakini Yesu anasema hamunijui. Na tena Yesu amesema ya kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliwe.
Uliyemtuma.
So hapa ndio inahitajika sasa hiyo karama
Ya maarifa
ya maarifa ili ikusaidie.
inisaidie na ikusaidie wewe pia na itusaidie. Wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 7, alafu tutasonga mpaka 9. 14 mstari wa 7 tutasonga mpaka mstari wake wa 9 ambao unasema hivi. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi. Iliwasumbua sana Wayahudi jinsi mmesikia katika kitabu cha Yohana 6:41 na 42. Anasema huyu ni mwana wa Yusufu, mama yake yuko hapa, baba yake yuko hapa, tunamjua, hata jina wanasema Yesu. Lakini Filipo pia anauliza, si yeye peke yake, kwa niaba ya wanafunzi wote, tuonyeshe Baba. Anawaambia Filipo, nyinyi mmekuwa nami hizi siku zote hamnijui. Kumbe kumjua Yesu ni kuwa na maarifa. Kumjua Mungu ni kuwa na maarifa na kupata uzima. Kwa hivyo tunaona watu wengi hata sasa katika makanisa mengi, katika misikiti, katika ministry mingi hawamjui Yesu. Kwa maana kama wangemjua basi wangefanya yale ambayo maandiko yanasema. Sasa kumjua.
Sasa hiyo kumjua hapa, ndugu yangu, ndio kitu muhimu sana. Hii karama of knowledge karama ya knowledge ni muhimu sana kwa sababu hawa wanamjua Yesu kama mwana wa Yosefu, mwana wa Mariamu. Pengine wengi wetu pia tunajua tu Yesu kama mwana wa Yosefu, mwana wa Mariamu, lakini hatujamjua vile inavyotakana. Kuna kitu ambayo inaonyesha kwamba unamjua Yesu na kitu ambayo inaonyesha kwamba unajua Mungu wa kweli. Wayahudi na wengine walikuwa wanasema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, hakuna mwingine, lakini hawamjui. Kwa sababu gani? Hawana hiyo karama ya hekima na knowledge of the true God. Hiyo ndio kitu ambayo inafanya tuweze kuona hii karama inasaidia Mkristo kwa njia gani. So lazima tuone ya kwamba kumjua Mungu huyu na Yesu Kristo ndiyo nini. Kwa sababu anasema uzima milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Na Wayahudi wanasema tunakujua. Unajua kama nani? Kama mwana wa Mariamu na Joseph. Hiyo sio hiyo ile ambayo nasema. Alafu wanafunzi pia wanasema tunamjua. Unajua nini? Hati utuonyeshe Baba ni yupi, ni nani? Anasema hata nyinyi hamunijui na hamjui Baba. Na wanafunzi wamekuwa wakitembea na yeye. Kuna uwezekano ya kwamba sisi ni wengi ni Wakristo lakini hawana hii hekima, hawana maarifa ya kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Unaweza kuwa unamjua kivingine. Pengine unajua kama yule ambao anakupatia utajiri ama yule ambao anakufanyia nini, lakini haujua kwa njia nzuri. Kumjua huyu Mungu ni nini sasa?
Asante sana. Swali ambalo tena tunapata kutoka kwa hilo mada, jinsi ambavyo umesikia mtazamaji, ni kumjua Mungu na Yesu Kristo ndio nini. Kuna wengine wamezoea kusema Bwana asifiwe. Huenda nafikiria akisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe ndiko kumjua Yesu Kristo. Mwingine utamwona wakati akiimba, anaimba akiruka, akicheza ndombolo, pengine anadhani huko ndiko kumjua Yesu, anamchezea Yesu.
Anamchezea Yesu.
Mwingine anatembea akiwa amebeba msalaba, mfano wa msalaba. Mwingine anaifunga hata kifuani, pengine akidhania ya kwamba huko ndiko kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo. Wacha Biblia iseme kumjua Mungu na Yesu Kristo ndio nini. Tukiangalia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2, nitasoma 3 hadi 6, inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Imempasa yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba kumjua ni kushika amri zake na pia kuenenda jinsi yeye mwenyewe alivyoenenda. Ili kwa sababu gani? Tuweze kufanana naye. Unakumbuka wakati ambapo Petro Yesu alipokamatwa, aliweza kumkana Yesu mara tatu, na alipokuwa akitoroka kuna mama mmoja ambaye alimwona hata akamtambua akasema, na wewe unatembea kama yeye, mazungumzo yako ni kama yeye. Kwa sababu gani? Petro alikuwa amemjua na alikuwa akienenda jinsi alivyokuwa akienenda. Kwa hivyo wewe pia, ili uweze kuwa na maarifa, lazima uenende jinsi Yesu alivyoenenda, alafu la msingi uweze kushika amri zake.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, hapa tunaambiwa Biblia inasema kwamba kumjua Yesu Kristo na Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi ni kuzishika amri zake. Hiyo ndio Biblia inasema, sio kuchezea Yesu, sio kufanya nini, sio kupiga kelele ama kusema Bwana asifiwe. Kwa sababu kumbuka hata Mathayo 7 kuanzia 21 atakuja kuambia watu wengi siku ya mwisho, atasema si Yesu tulikujua, Na hata tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako, lakini atawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Sasa hii ni mambo kujuana. Kujua hii ni muhimu sana, kwa sababu mpaka Yesu Kristo akujue na wewe pia umjue. Usipomjua atasema mimi sikujui. So hapa anaposema kuzishika amri zake ndio kumjua. Mtu akiulizwa, wewe unamjua Yesu? Unamwamini Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Ni kitu gani anaonyesha ya kwamba umeamini Yesu ni Bwana? Umeamini Yesu ni mwana wa Mungu? Umeamini ya kwamba umeokoka? Umempenda Yesu? Ni nini inaonyesha?
Asante. Kuna hilo swali hata mimi nikiuliza nasema yes, nampenda Yesu, ameniokoa. Lakini wakiuliza unampenda aje? Unamjua? Nasema ndio, namchezea. Hakuna kitu kama hicho. Kumpenda Yesu ni kuzishika amri zake. Wacha tusome Yohana 14 mstari wake wa 15 ambao unasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo kumjua Yesu ni kama kumpenda Yesu, ama ni sawa na kumpenda, ni kuzishika amri zake. Tunapozishika amri zake basi tutakuwa tumefanya nini? Tumemjua. Kwa sababu hauwezi kuwa mume ama mke wa mtu ambaye haujui mume wako anapenda nini, anataka nini. Kuna mwanaume mwingine anapenda usafi tu kwa nyumba yake. Sasa ukiwa msafi anajua mke wangu yes. Basi watu walipokuwa wanachukua miili ya watu wao, mzee mmoja akaenda akachukua mwili wa mke wake, lakini walipofika kuzika, kabla wazike, watu wakaja, wakafika hapo wakasimama, wanaume na wanawake, wakasema tumekuja kuchukua mwili wetu. Akasema hapana, huyu ni mke wangu. Ule mzee akaenda kwa jeneza akafungua mdomo ya mke wake hapa, akasema huyu ni mke wangu. Sababu alikuwa anaimbanya mwanya yani. Na yule alikuwa tu analia, oh, bibi yangu, bibi yangu amekufa, amjui. Lakini huyu alikuja akafungua mdomo wa maiti ya bibi yake, akasema hii ni maiti ya bibi yangu, na akabeba akaenda. Yule hakujua. Sasa wakauliza mzee, wewe hujui hata alama ya mwili ya mke wako? Akashindwa, akadua. Ndipo akarudi mochari, wakachukua mwili mwingine wakaleta wakazika. Lakini sasa tunasema kumjua Yesu ni kuzishika amri zake, ambazo hata Ezekiel anasema katika Ezekieli 20, nitasoma na wewe mtazamaji wetu, 20 mstari wake wa 18, tukiendelea mstari wake wa 12 alafu taruka 18. Inasema hivi: tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Jambo la kwanza tupate kujua. Maarifa ni kumjua Mungu, vile tumeanza kujifunza. Sasa tumefika mahali ambapo tunaangalia amri zake ndio kumjua, kwa maana yeye ndiye atakaye ametoa. Kwa hiyo anasema alitupatia hiyo sabato tupate kujua yeye ndiye anayetutakasa. Unajua wengine wanaendanga kwa maji, maji ya utakaso, anaweka vidole anafanya hivi. Hiyo sio utakaso. Utakaso ni kwa Mungu mwenyewe. Acha tuangalie 18 na 19 ambayo inasema hivi, mstari wake Ezekiel hiyo hiyo 18, tasoma mstari wake 18 na 19, Ezekiel 20. Kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba zenu, wala msizishike hukumu zao, wala msijitie unajisi kwa vinyago vyao. Mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Aha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anaagiza wana wa Israeli watoto wao wasishike amri na hukumu za wazazi. Kuna mwingine aliniambia, Elizabeth, sisi bwana tangu tuzaliwe kwa mababu na mababu, si tunaendaga kanisa Jumapili Catholic. Huko ndio tulipata wazazi wanaenda. Mwingine alikuwa ACK akaniambia, mimi tangu nizaliwe naenda ACK, nitaanzaje kubadilisha? Kwa hivyo Mungu akasema wasishike maagizo ya wazazi.
bali wazishike hukumu za Mungu. Kwa nini? Kwa nini wanaambiwa wasishike za wazazi? Kwa sababu ndani kuna vinyago. Kwa sababu ya vinyago si amri za Mungu. Kwa hiyo wabadilishe, wazishike amri za Mungu. Ikiwa utakubali, mtazamaji wetu, utabarikiwa sana. Na huko ndio kumjua Mungu. Asante.
Hapo mwalimu, tunaona ya kwamba Biblia anasema, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba mtakapozishika amri zangu ndio mtajua ya kwamba mimi ndimi Mungu wa kweli. Sasa kumjua Mungu ni kuzishika amri zake. You must know. Ya lazima ujue amri zake. Unajua hata ukiwa kabila fulani, kuna kabila ambao wanafanya hata kama ni tohara ama fanya nini, yani wako na sheria. Hakuna kabila ambao haina sheria tangu uzaliwe katika dunia hii. Kila kabila iko na sheria. Na hiyo ndio inaonyesha ya kwamba wewe uko katika kabila fulani. Na unajua hiyo kabila, unawajua vizuri na unajua sheria. So Mungu pia ako na sheria zake, na anasema ya kwamba ukitaka kumjua lazima uzishike sheria zake. Na ndio Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu, hizo sheria. So ukijua Yesu basi utazishika. Usipomjua Yesu hautashika sheria. Na hiyo itaonyesha ya kwamba uko katika dini, kabila ingine ama dini ingine, unaabudu Mungu mwingine. So hiyo ndio kitu ambayo tunasema kujua, the knowledge, eh? The knowledge of truth, the knowledge ya sheria za Mungu, the knowledge, yani hiyo ni karama ambayo ni ya muhimu sana. Kando ya hekima pia lazima uwe na hiyo karama ya kujua sheria, kwa sababu hiyo sheria ndio utajua Mungu wa kweli, the knowledge, kujua Mungu wa kweli ama Yesu Kristo. Yesu mwalimu.
Pengine ningependa niongezee jambo katika lile fungu ambalo dada wetu Elizabeth ametusomea. Ningependa nitokeze jambo kidogo katika kitabu cha Ezekieli 20:12. Unaona anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kumbe Mungu anaweza akakupatia mali, anaweza akakustawisha kwa njia yoyote ile, lakini ile mali akikupatia unaweza ukamsahau. Kwa hivyo utakuwa umekosa maarifa ya kumjua. Lakini anasema katika Ezekieli 20:12 kwamba ametupatia sabato zake ili tupate kufanya nini? Tupate kumjua ya kwamba yeye ndiye Bwana. Sio kule ukijua kuruka sana wakati wa kuimba, wakati ukisema Bwana asifiwe kwa kelele, huko ndio kuwa na maarifa. Hapana.
Mwalimu hapo pia anasema ya kwamba amepeana sabato na sheria upate kujua ya kwamba yeye ni Bwana.
Ndio.
Na kumbuka Yesu anasema mimi ni Bwana wa sabato. Na Yesu ni Bwana. Kila mmoja anasema Yesu Bwana asifiwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Lakini ni kitu gani ataonyesha kwamba huyo Bwana ambao unasifu ni nani? Lazima ujue kwamba huyo Bwana yeye ni Bwana wa sabato.
Ndio.
So amepeana, lazima ujue sabato yake na pia lazima ujue yeye.
Ndio.
Usipojua sabato yake hautamjua.
Hutamjua.
Hautamjua, usipomjua sheria zake hautamjua na utamkana.
Na utakosa maarifa ya kumjua. Tuangalie Methali 3:5. Pia ina jambo pale inatufundisha. 3:4-5 Methali inasema
5.
3:5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala. Mtazamaji, tuangalie katika kitabu cha Methali 3:4 na 5 inasema nini? Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hivyo Sulemani katika kitabu chake cha Methali anatuambia ya kwamba matumaini yetu yote tuweze kuyaweka katika Bwana Mungu na tusizitegemee akili zetu sisi wenyewe, kwa sababu tukizitegemea akili zetu wenyewe tutaenda nje ya yale maadili ambayo Mungu anataka tuweze kuishi kwayo. Kwa hivyo anatusisitizia kwamba tuweze kumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, ili ndipo tuweze kupata kibali na akili nzuri kutoka kwa Mungu.
Mwalimu, kutegemea akili zetu hii ndio huwa unasikia kwamba mtu unapomwambia Biblia imesema hivi, unasikia mtu anasema bora imani tu, bora imani.
Bora imani.
Unasema sheria za Mungu inasema hivi, bora imani. Sisi tunasema Bwana asifiwe tu, bora uamini tu Yesu tu.
Na mwingine hata anaenda zaidi akikwambia kwamba sheria ni zote zilimalizwa pale msalabani.
Na Yesu pia amesema ya kwamba ukisema unamjua, ukimwamini utazishika sheria.
Ukimpenda utazishika sheria zake.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu muhimu ambao tunataka tujue hapa tunapoongea juu ya karama ya kumjua, ya ufahamu, karama ya the knowledge of the truth, kujua Mungu wa kweli, kujua Yesu Kristo. Hiyo yote imewekwa juu ya maandiko. Lazima ujue neno la Mungu, lazima ujue sheria za Mungu. Bila hiyo, kwa sababu Yesu anasema, Biblia imesema ukimjua, ukisema wewe unamjua Yesu, lazima ushike sheria. Na mtu yeyote ambaye anasema ninamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini ashiki sheria, hana sabato ya huyo Bwana, huyo mtu ni muongo.
Hamjui.
Hamjui hata kidogo. Na Yesu amesema ya kwamba uzima milele ndio huyo, lazima umjue. Na hakuna kumjua kando ya sheria.
Labda mtu angesema sasa kumjua ni kufanya ni kumtegemea yeye katika mambo yote, na wala usitegemee akili zako ama zangu. Lazima tumtegemee yeye, ndio tutakuwa na akili nzuri. Kwa hivyo tunaona kuna hatari. Kuna hatari gani katika kukataa sheria za Mungu? Wacha tuangalie, hili ni swali mtu ameuliza, kuna hatari gani kukataa sheria au maarifa ya Mungu? Wacha tuone Hosea 6, Hosea 4:6, tuone anasema nini. 4:6 anasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa kuwa umeikataa. Unajua kuna watu wanakataa, hawataki sheria,
Na wako ni viongozi wa makanisa.
ni wakubwa,
Mungu anasema ya kwamba sasa hata watoto wake, washiriki wake pia watakataliwa.
watakataliwa,
Wamekataa sheria, wamekataa maarifa.
wamekataa. Kitu kikubwa mtu atasema kama tumekataliwa tungebarikiwa. Mibaraka yote ya dunia utapata, jinsi mvua inavyonyeshea watu wote na jua linavyowakia watu wote, lakini katika uzima wa milele hapo tutasahau. Kwa maana amesema kama umeikataa sheria ya Mungu, umekataa maarifa. Na kama umekataa maarifa, sasa wale unaowaongoza watakuwa na maarifa?
Hawana.
Hawatakuwa na maarifa, hawatakuwa na akili, hawatamcha Mungu. Kwa sababu hiyo watakuwa watoto wako. Na wakiwa watoto wako, basi wataangamia pamoja kwa kuwa wamekataa maarifa. Hiyo ndio hasara kubwa ya kukataa hizi amri za Mungu na kukataa maarifa yanayotokana na Mungu. Sana.
Mwalimu, hapo tunaweza kuangalia atakataa lini. Kumbuka katika ile Mathayo 7:21 mpaka 22 ambao Yesu anasema siku ile atakapokuja ndio atakataa wale ambao walikataa maarifa, atawakataa.
Hiyo siku atasema sikuwajua.
Siwajui. Sikuwajua.
Kumbe wakati tunafanya vituko ama unapofanya vituko za uponyaji wa miujiza, yeye ajui.
Na kwa sababu umekataa maarifa.
Kwa maana atasema sikuwajua. Tangu ulipoanza hizo miujiza yeye ajui. Hiyo ndio hatari kubwa sana, msikilizaji ama mtazamaji wetu. Acha tuangalie kitabu kingine cha Kutoka 20, tuangalie pale mstari wake wa 5 na wa 6 ambao tutasoma pamoja nawe mtazamaji wangu, ambaye inasema hivi, Kutoka 20:5 na 6 inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba tunapokataa amri za Mungu, basi tutakubali amri za mwingine ambaye atakuwa ni kiumbe. Na Mungu anasema tusivisujudie hizo viumbe wala kuvitumikia. Kwa kuwa tukifanya hivyo tutakuwa tunamchukia Mungu na hata tutakuwa tunachukia amri zake. Lakini yeye atawainua watu maelfu elfu wanaompenda na kuzishika amri zake. Kwa hivyo kuzishika amri za Mungu ni kumpenda Mungu, ni kumjua Mungu, ni kumcha Mungu, na yeye ataturehemu.
Asante mwalimu kwa hayo. Unaona mtazamaji, kitu ambacho tunajaribu kutafuta hapa ni maarifa na chanzo chake. Tunaona ya kwamba kumcha Mungu ndiyo chanzo cha kuwa na maarifa, na kumcha Mungu ni kushika amri zake. Na anasema ukimpenda utashika amri zake. Yesu anasema ukimwamini, ukimpenda na ukimjua, ukisema Yesu ni Bwana, lazima ushike sheria. Na ukikataa amri zake, umemkataa tayari. Ukichukia amri za Mungu, umechukia hekima. Na ukishachukia hekima, hata yeye mwenyewe atakuchukia. Hiyo ni kitabu cha Kutoka mahali ambao tumesoma, anasema. Kwa hivyo unaona ya kwamba kitu muhimu mtazamaji, tunapoangalia karama ya Roho juu ya karama ya maarifa, ama kwa Kiingereza the knowledge, tunaona ya kwamba bila hiyo karama utasema wewe ni Kristo, Mkristo, utasema ninachezea Bwana, utapiga magitaa, utapiga ngoma, nitafanya kila kitu. Nasema Yesu alizaliwa na mama anaitwa Maria. Yesu alikuwa huku Israeli, lakini hakujui na umjui. Tumeona vile tulivyotangulia kusema, tukapata ya kwamba Yesu amekutana na watu wa Yahudi, wanasema wanajua Mungu, lakini Yesu anasema hamjui Mungu. Kwa sababu gani? Wamekataa sheria zake. Alafu anakuja anawaambia wanafunzi wake wametembea kwa muda, anasema nyinyi hamunijui mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani? Hamujajua amri zangu. Bado wanaongea juu ya vitu vingine. So kuna uwezekano ya kwamba tunaweza kuwa kanisani kwa muda mrefu na tunafanya kila kitu, tunaomba, tunaenda kanisani, lakini hatujamjua, hatuna ile karama ya kumjua. Kwa sababu tumepata karama ya kumjua, lazima ushike amri na sabato zake. Bila hiyo, waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 mahali tulisoma inasema ya kwamba ukisema mnajua lakini ushike hizo sabato yake na amri zake, anasema wewe ni muongo. Kwa hivyo tutaendelea na mafundisho hayo sabato ijayo, sehemu ya pili yake, kwa sababu ni karama ya muhimu ambayo lazima tuifuate.
Ili kumalizia kipindi, wacha tupate maombi. Uishie juu mbinguni, tunakurudishia asante tena. Tulipoanza tulianza nawe, umekuwa pamoja nasi katika mafundisho. Hebu yote ambayo tumeweza kujifunza kwayo yaweze kupata nafasi katika maisha yetu na hata yaweze kuwa baraka kwa watazamaji wetu ambao tumekuwa nao. Bwana, tunaomba hebu utajiri wetu usiwe ni utajiri wa mali, usiwe ni utajiri wa chochote kile kinachoharibika hapa duniani, bali uweze kuwa tuwe na maarifa ya kuweza kukujua e Bwana. Bwana, tunapomaliza, hebu uweze kuwa nasi hata tena wakati mwingine katika kipindi kijacho, nafasi kama hii Bwana. Bwana, hebu yote ambao tumeweza kujifunza yaweze kutuweka tayari kwa ajili ya ufalme wako ambao unaotuandalia. Ili liweze kuwa ombi letu, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante, tunashukuru sana wapendwa, na tunashukuru wale ambao wanaendelea kusubscribe kwa kipindi YouTube Biblia Husema Bungoma Central. Mnaendelea kusubscribe, mtaendelea kupata mafundisho mengi kupitia kwa hiyo channel. Kama kuna swali pia unaweza kutuma kwa simu nambari 0722 488 993. Mambo hayo, kama kuna swali tuma tu, tutakuja kupata wakati wa kujibu. Mungu aweze kuwabariki.
Tunajulikana ni washiriki, tumo vitabuni, tumeandikwa ni washiriki. Tunayo kila sababu ya kuwa na ushirika. Vitabu kanisani twafanya vyema, lakini kuna jambo moja kwa kila mtu. Jambo hilo ni la siri, kanisa halijui. Wajua moyoni mwako, hakuna anayejua. Hali yako si njema, wewe shahidi. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu utaangamia. Nami ninayeimba ninajikabidhi, nimo kanisani, ninatambua mimi dhaifu, kuna mambo nayajua, nahitaji msaada. Usiniache Bwana, nipiganie, hakuna faida nikaonekana mwema machoni pa watu, mahali pote nikawa mwema, lakini nikabakia kuwa na dhambi ya siri. Ni heri ningetoka hata kanisani. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Hiyo dhambi, dhambi ya siri isiyojulikana popote. Fanya kitu mapema ndugu yangu, usichelewe, Yesu aita. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu utaangamia. Hiyo ndiyo itakayokuangamiza. Ni kweli, ni kweli, umo kanisani. Hiyo siri ndiyo itakupoteza wewe, usipo itubu